Mechi ya Arusha aliocheza na Alibaba aliweza kuja mheshimiwa, aliacha majukumu ya kiserikali na wananchi, akasema naenda kumwangalia Mandonga. Na leo namshukuru Mungu nimefika Kilimanjaro. Toka nilipofika tumefikia hoteli ya kifahari na kweli huduma za mheshimiwa diwani anatufuatilia mpaka pale, anatuchukua na magari yake, tunakwenda kupima uzito, tumerudi kulala guest. Na leo siku ya pambano, usafiri wa mheshimiwa ndio umenileta hapa na nimekuja kucheza pambano, na nikitoka hapa napelekwa na usafiri wa mheshimiwa. Kwa hiyo na ulinzi na usalama nimekabidhiwa na mheshimiwa diwani.
Raundi imekamilika.
Kwa hiyo natoa shukrani kubwa sana kwa mheshimiwa diwani wa Kilimanjaro.
Raundi ya pili imekamilika, ladies and gentlemen.
Mungu ampe nguvu, azidi kutupambania vijana wake.
Ni Ismail Galiatano kutokea JWTZ dhidi ya Muhsin Solenzo Al-Kasus kutokea Nakos
Asante sana.
Leo ipi udhaifu wa mpinzani mpaka ukaibuka?
kwenye mapambano zaidi ya 16 tuliyoshuhudia leo.
Mimi sina udhaifu wa mpinzani.
Hii ni main card.
Mpinzani yoyote kutana na mimi, anataka anapigwa, hataki anapigwa.
Asante sana kwa watu wote ambao kwa namna moja ama nyingine wameendelea
Mandonga mtu kazi.
Baada ya hapa mategemeo yako mashabiki
kusapoti boxing na wale ambao wameendelea kuhakikisha kwamba boxing inaendelea kutembea mikoani.
Bwana, kuna jambo jipya linakuja na ngumi mpya. Hiyo ngumi inatoka Tanzania naipeleka tena Nairobi.
Leo hii ni zamu ya Moshi kutoka Big Time Sports Agents, kampuni namba moja waandaji wa mapambano ya ngumi Tanzania, ndio waliotukutanisha hapa jioni leo.
Ikitokea pambano la Bongo ni bahati mbaya, lakini mwezi wa 3 tarehe 17 shughuli naenda Kenya kuleta heshima ya taifa.
Na sasa Ismail Galiatano dhidi ya Muhsin Swaleh, na hii ni round
Kwa hiyo mazoezi nitayofanya zaidi ya haya, huyo Mkenya nakutana naye hakuna kuzunguka raundi ya kwanza la pili, ni kipigo tu, atakiwa afe tu.
Bana Mandonga, tumesikia umesema safari unataka kuua mtu.
ya tatu.
Hii imekaaje bwana?
Yaani shoti anayokutana nayo sasa hivi ni kifo, kwa sababu mazoezi ninayofanya mimi, wengi wananiona mjini niko kwenye matangazo tu, wanasema Mandonga yuko kwenye matangazo bla bla nyingi, mdomo mwingi, afanye mazoezi. Bwana, kwa siku nafanya mazoezi kutwa mara nne, kutwa mara nne. Chakula ninachokula ni kidogo. Katika bondia wa Tanzania, bondia superstar kwa kuwa kachukua superstar kwa sababu ya kupigwa ni Karim Mandonga. Bondia superstar wa Tanzania anayekula vizuri, anapata pesa kwa wakati, Karim Mandonga. Bondia wa Tanzania mwenye kitambi, Karim Mandonga.
Bana
Na wanajua Mandonga ana maneno mengi, ila sasa hivi ninayokutana nayo yoyote sio maneno, ni kifo kinamhusu.
Mandonga, umeshinda Arusha, umekuja kushinda Moshi. Maana yake ni kwamba kaskazini umeimaliza. Unawaambia nini Watanzania kwa ujumla?
Au Watanzania waendelee kumsikizia Mandonga ninavyowapelekea ujumbe. Ujumbe huu unaupeleka nje ya nchi. Bwana, Kenya nakusafisha tena, na nikitoka hapo na pambano linaandaliwa nchini Uingereza. Iza nakwenda Uingereza au nakwenda South Africa. Hilo pambano linapigwa katika mwezi wa 6 au wa 7. Watanzania wategemee kuwaletea heshima katika nchi za watu.
Leo tumeshuhudia baada ya kushinda pambano, jeshi la polisi limekupa ubalozi. Kwako umeipokea vipi Karim Mandonga mtukazi?
Bwana, nimepokea kiasi kikubwa na ikubali sana kama anavyomkubali Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia anavyopiga mwingi. Mimi kanifurahisha mimi mkubwa. Mama kwanza katimiza miaka yake miwili na siku kadhaa. Alafu vile vile mama ametuletea mbewa za treni za kisasa. Watanzania wote wamekubali Mama Samia kwa maana anaweza na anaupiga mwingi. Hapa niko na mheshimiwa diwani. Bwana, taifa la Tanzania limepata viongozi waliokamilika na viongozi wachapa kazi. Mama akasema kazi iendelee, na mimi mtoto wa taifa la Tanzania Karim Mandonga mtu kazi.
Kazi. Hongera sana Mandonga.
Asante sana.
Asante sana.